Ni afueni ya muda kwa Wakenya ambao bado walikuwa na ari ya kujisajili kuwa wapiga kura. Hii ni baada ya mahakama kuu mjini Eldoret kuiagiza tume ya uchaguzi kuendelea na zoezi la usajili hadi kesi iliyowasilishwa na mpiga kura mmoja itakapoamuliwa.
Kulingana na ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, zoezi la usajili wa wapiga kura wapya lilitarajiwa kukamilika tarehe 2 Novemba, huku tume hiyo ikitupilia mbali ombi la kuongeza muda wa usajili kwa misingi ya ukosefu wa fedha. Kulingana na amri iliyotolewa na Jaji Eric Ogola katika Mahakama Kuu ya Eldoret hii leo, shughuli ya usajili itaendelea hadi kesi iliyowasilishwa kusikizwa tarehe 9 mwezi huu.
Ni sasa tunajua saizi tuko busy as in mashule nini classes, then pia weekends kuna time zingine maybe some of us are hustling, unaona, yeah.
Ni zoezi lililoshuhudia idadi ya chini ya watu waliojitokeza kwa mwezi mzima. Kulingana na takwimu zilizochapishwa na tume hiyo wiki iliyopita, ni asilimia 13 tu ya wapiga kura wapya waliokuwa wamesajiliwa kadri ya lengo la wapiga kura milioni 6. Katika kaunti za Tana River na Bungoma, wakazi walilalamikia madai ya kusafirishwa kwa wapiga kura kutoka maeneo yao halisi ya usajili.
Watu wengi wanahamisha kura zao Trans Nzoia na Bungoma. Tukiwa na wapiga kura wengi Mount Elgon, tutakuwa na faida kubwa sana. Jambo la kwanza, katika mgao wa serikali tutapata pesa ya kutosha.
Yoyote ambaye atapatikana yeye anabadilisha kura na anatupatia watu shilingi 1000 na kubadilisha kura, sisi tutadili na yeye vile sheria inasemekana.
Shughuli ya usajili wa wapiga kura ulianza rasmi tarehe 4 Oktoba, huku bunge likibaini kuwa hakutakuwa na awamu ya pili ya usajili huo kwa ajili ya ukosefu wa fedha. Baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu ya Eldoret, darubini sasa inaelekezewa bunge kuona iwapo itatenga fedha zaidi ya usajili wa wapiga kura kuiwezesha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kufikia malengo yake ya awali. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.